Bwana shemeji, nimekuita hapa, kuna swala mke wako ambaye ameweza kunifikishia. Sawa sawa. Amelalamika kwamba wewe kuna mwanamke ambaye ana wasiwasi kuhusu wewe. Inawezekana labda ukawa unatembea naye. Kidawa, maana hata usiku pia ukilala unakaza kusema Kidawa, sijui Kidawa, Kidawa, Kidawa huyu ni nani huyu? Mpaka amekuwa anatia tafalani katika ndoa yenu.
Shemeji, wewe mwenyewe si unajua wanawake jinsi walivyo. Wanawake wana wivu sana shemeji yangu. Afu isitoshe huyu mke wangu huyu ndo kabisa yani ana wivu, yani hataki hata kuniona anachezea simu. Yaani hata kama kwenye simu nachezea game, yeye anajua naongea na wanawake. Eh?
Inaonekana kwamba mke wako anakupenda sana sana, kwa sababu wivu ndio mapenzi yenyewe ya dhati. Mwanamke akikosa wivu kwako, basi sidhani kama atakuwa anakupenda zaidi. Kwa hiyo kama umesema kwamba huyu Kidawa si mtu wako, sijui anakuwa na wivu, sawa, lakini nitalitilia maanani zaidi ili tujue kwamba tunafanyaje. Na kuhusu mke wako tutazidi kuzungumza vizuri, kwa sababu ameweza kunifikishia mimi ili mimi niweze kukufikishia wewe. Na wewe kwamba kwa kuwa umeniambia hauna mahusiano yoyote na huyu Kidawa na wala Kidawa wewe huyu ni kama vile tu movie zenu ambazo mnacheza cheza. Sawa sawa, haina shida, ila kuwa sana makini usije ukavunja ndoa yako.
Shemeji, wewe ni mwanaume mwenzangu na siwezi nikakuficha kama pangekuwa na ukweli wa jambo hili. Mimi sina mahusiano na huyo mwanamke anayeitwa Kidawa. Sema mke wangu ni fikra zake tu na mafikirio yake. Ananiwazia vitu kama hivyo. Mimi nakuhakikishia shemeji yangu siwezi nikabadilika kwa hilo. Umeona, kwa sababu tumetoka mbali. Tumetoka mbali, kanivumilia mengi. Eh?
Kweli.
Alafu leo nije nimwache tu kiurahisi au nije tu nifanye vitu sivyo. Ndio watu wanachepuka, lakini sio mpaka kumuonyeshea mtu.
Kwa kweli hilo la kutoka mbali na mke wako, na kweli mmetoka mbali tangu mko chini, alikuwa yuko na wewe, alikukubali kwa hali yoyote uliokuwa nayo. Lakini isije ukaharibu sasa hivi kwa sababu tu umepata hela kidogo, sijui umekuwa umetanuka, umekuwa na upeo mkubwa ukiwa na fedha, tunajua tena lazima uwe.
Mimi nilikuwa naombi kama inawezekana kuniangalizia nyumba yangu, yani kwamba ina shida gani.
Mi huwa nasoma kweli vitabu na napiga vitabu hatari mno. Na Mungu alivyoweza kunijalia kwamba nikimwangalia tu mtu hivi huwa napata majibu. Sawa sawa. Hilo kwa upande wangu mimi ni jambo dogo sana. Tena dogo zaidi ya dogo. Na kuhusu haya mambo, shemeji, usijali. Mimi nitakusaidia na nitaliangalia vyema zaidi na nitakuja kukupa majibu huko huko nyumbani, wala hata usijali.
Basi haina shida shemeji yangu. Mimi ngoja nikuache. Endelee na harakati zingine.
Haya baba, mimi naomba nikutakie tu safari njema huko endapo.
Haya, poa poa.
Ngoja mimi niingie ndani.
Dole.
Haya baba. Tole.
No, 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 mama, mama, mama.
Mume wangu,
Niambie.
unajua siku hizi hunipendi kama zamani. Yaani umekuwa tofauti kabisa.
Sikupendi kivipi? Mbona sielewi?
Sio mume wangu yule nilokuzoea.
Unamaanisha nini?
Sasa hivi hunipi haki yangu ya ndoa kama zamani.
Hivi ni haki gani hiyo unayoongelea wewe? Ikiwa haki zote nakupatia hapa nyumbani, unakula vizuri, eh? Unavaa vizuri, unasuka vizuri na vingine pia vinafanyika. Sasa wewe ni haki gani hiyo ambayo unaitaka wewe nisiyokupa mimi?
Mume wangu, yaani tangu umenipa miezi 6 mpaka sasa hivi haki yangu siioni.
Hivi ubongo wako upo sawa? Mimi nahisi ubongo wako utakuwa unapoteza kumbukumbu. Eh? Mimi sikupi haki ya ndoa. Yaani kwamba mimi na wewe hatushiriki tendo la ndoa, alafu unaongea ukiwa serious kabisa. Eh? Ikiwa kila siku tunafanya hilo tendo, kila siku tunalifanya hilo tendo, alafu leo unaniambia kwamba sikupi haki yako ya tendo la ndoa. Eh? Au kichwa chako kinapoteza kumbukumbu?
Mume wangu, sio kweli. Miezi 6 mpaka sasa hivi hatujafanya tendo la ndoa.
Mke wangu, yaani unasema kwamba mimi na wewe hatujashiriki tendo ndani ya miezi 6.
Leo asubuhi tu tumetoka kushiriki hilo tendo. Alafu saizi unajifanya umejisahaulisha. Ha? Kweli? Asubuhi hatujafanya mimi na wewe. Alafu saizi unajisahaulisha kabisa eti kwamba eti hatujashiriki tendo la ndoa, haki yangu ya tendo la... Ni tendo gani unalolitaka wewe?
Mimi nakwambia ukweli, na muda mrefu na wewe hujanipa haki yangu ya ndoa. Ukikaa wewe Kidawa, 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 Kidawa. Eh?
Wewe utakuwa una pepo la ngono. Wewe unahitajika maombi. Mimi ndo nakwambia. Wewe una pepo la ngono, unahitajika maombi kwa sababu huliziki. Huliziki na ninachokupa kila siku. Yaani huliziki. Umekuwa hivyo. Ah, mimi ni binadamu nachoka. Unaona, siwezi nikafanya muda wote, mimi sio mashine. Umeelewa? Nachoka. Hasa muda wote tu na yaani wewe una pepo la ngono. Amini usiamini. Unahitajika ukaombewe.
Mume wangu sio kweli. Mimi na wewe hatujafanya muda mrefu tendo la ndoa.
Sikiliza. Mimi nawahi kazini na mambo mengi ya kufanya. Kama utakuwa na jambo jipya la kuongea niambie, lakini kama ni hili tulifungie hapa.
Sasa kwa nini sikwambie? Maanake muda wote Kidawa Kidawa.
Ah.
Hebu niambie, au wewe Kidawa ndo anakulizisha vyote?
Wewe bwana unanichanganya.
Eh? Yaani wewe hapo kitandani kile tukikaa Kidawa, kile au Kidawa ndo anakupa vizuri. Nakuuliza, labda Kidawa anakupa vizuri kuliko mimi. Ah, niambie basi Kidawa anachokupa ili na mimi nikupe.
Sikiliza mke wangu. Hizo ngojera zako mimi nimezichoka. Mimi nawahi kazini. Kama huna cha kuongea, mimi naondoka. Maana naona muda wote unaongea yale yale vitu ambavyo bwana, acha kunichanganya bwana. Kidawa kidawa. Muda wote kidawa kidawa. Tonane.
Mama, mama, mama.
Mume wangu sasa hivi sijaona.
Oh, no, no, oh, oh, mama. Haya mapenzi mwenzenu mimi naogopa yataja kuniua tu. Mimi mwenzenu alimpenda yeye na mimi nikampenda. Oh, no, no, oh, oh, mama.
Odi humu ndani.
Haya mapenzi mwenzenu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Oh.
Ah, ndugu wangu.
Mzee Kaseke. Karibu bwana.
Asante sana. Vipi kwema?
Safi, karibu.
Ah, asante sana. Vipi nimemkuta wewe?
Ah, ametoka.
Ah, ameenda mbali sana.
Ah, si unajua tena mihangaiko.
Sawa sawa. Anyway, haina shida. Kwa sababu wote wenyewe ni mwili mmoja, wacha tu tukiongea hili na imani kwamba utamfikishia vyema zaidi. Lile jambo lako ulikuja kuniambia malalamiko yako kuhusu mume wako, kuhusu mtu Kidawa huyo. Huyo Kidawa si nilimuita, nilikaa naye chini, nikazungumza naye akanielewa. Lakini katika mazungumzo yetu tuliweza kuongea, aliniambia nimtazamie kuhusu hapa nyumbani. Kama wewe ulivyoweza kumwambia kwamba mimi ni fundi kidogo kwenye mambo ya Sura Tukurusiu. Sasa nimeweza kuangalia kuhusu huyo Kidawa ni nani na yuko vipi na huyo mume wako. Ndio nimepata jibu, nimekuja kukufikishia. Ila hebu naomba kwanza maji ndani kwa sababu hili jambo nataka kuliongea ni zito sana.
Haya, sijui nikuletee maji.
Haya.
Maana
Vipi?
Unashangaa nini?
Hamna.
Mzee Kaseke, naomba uache kunifatafata nyuma kuanzia leo.
Huwezi kunitisha chochote, wewe ni mtoto wa kike tu. Mimi ndo mzee Kaseke.
Aha. Unataka kunijua?
Yaani sio nikujue, yaani mimi mwenyewe nataka kunijua mimi ni nani?
Basi Kidawa, Kidawa. Basi sitosema Kidawa. Sasa ninakupa onyo. Hiyo ni trailer, bado picha. Endapo ukarudia kunifatafata nyuma, nitakupoteza. Sitosema Kidawa.
Shingo.
He? Vipi tena shingo?
Ah, hamna shingo hii tena, si unajua nimelalia. Yaani katika ulalavi wangu, unajua mimi tangu mdogo nilikuwa mnalavi. Sasa huu ulalavi mpaka sasa hivi yani shingo inanisumbua. Nipe kwanza maji. Naomba maji kidogo.
Pole. Haya, kunywa maji basi.
Pole.
Asante. Sasa
Ehe.
huyo kuhusu huyo Kidawa huyo. Kidawa ni mtu safi. Kidawa hana mahusiano yoyote na mume wako. Kidawa huyo bwana, unajua mume wako huyu ni mwigizaji igizaji, anafanya vimovie movie, vishuti shuti hivi. Kwa hiyo anamtumia sana mule kwenye nani, kwenye hayo mambo ya uigizaji. Kwa hiyo inashangaa mpaka hata usiku inawezekana akawa anamuota ota tu. Kidawa, mara Kidawa, Kidawa. Kwa hiyo mume wako hana shida yoyote na huyu Kidawa. Kidawa ni mtu safi, mtu burudani, msichana wa watu nzuri, msichana wa watu yuko bomba, eh?
Yaani mimi nijue ndio utakuwa msaada kwangu. Ushakula rushwa kwa shemeji yako, si ndio eh?
Hapana, sijala rushwa yoyote na huyo mume wako. Yaani mimi nakwambiaje, Kidawa yupo safi, Kidawa yupo sawia tu. Yaani wewe tu wivu wako. Sasa kingine dada, acha wivu, mume wako anafanya kazi. Sasa akishindwa kufanya kazi kule, mtakula wapi? Ha? Mtakula wapi? Sasa bila kumaliza maneno yote, nimepigiwa simu huko katika mambo yangu ya vitabu vitabu, yupo mtu huko anasubiria. Wacha mimi nimwahi kwa sababu hapa nilikuja tu kufikishia hili jambo chap chap ili mimi niweze kuwahi kule. Utakuja kumwambia mume wako, acha wivu na wewe dadangu, sawa sawa?
Wivu suna.
Wivu suna sawa, lakini acha wivu.
Nane ataki mimi nishinde nyumbani, muda wote anataka niwe naye. Oh mami, no, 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 no.
Yaani huyu Kidawa huyu atakuja kuniua.
Kidawa, jini we kidawa, kidawa. Ah, kusema kweli mapenzi dawa, kidawa. Ah, kusema kweli mapenzi yake sitaki kuyaacha, na mke wangu mimi mwenzenu sitaki
Mume wangu, karibu chakula.
Vipi, mbona unaondoka?
kumuacha.
Wewe chakula?
Sasa nitafanya nini mimi?
Ah, mimi bado nimeshiba, nitakula baadaye, sijisikii vizuri.
Nitaenda wapi mimi? Ameanza visa na wivu
Lili. Mke wangu.
Eh.
Hem, njoo mara moja. Kwa hiyo mke wangu umeamua kuniwekea kokoto. Kwa hiyo mimi sasa hivi nakula mawe? Eh?
Kokoto?
Umeweka nini kwenye sahani?
Mume wangu, mbona hiki ni chakula?
Kwa hiyo mimi sasa hivi macho yangu hayaoni, si ndio? Hayaoni.
Jamani, chakula hiki.
Mke wangu, umeniletea makokoto, umenijazia kwenye sahani. Kokoto naletea mimi nile kokoto. Kwa hiyo mimi siku hizi nakula mawe. Hivi mke wangu wewe umechanganyikiwa? Unaniletea kokoto?
Sasa hutaki kukuamini wakati hiki ni chakula. Sika. Sina kula hivi.
Ah. Sikiliza Lili. Kama umechoka kuishi humu ndani niambie. Sio kila siku unakuwa unanizalishia visa. Eh? Kama umechoka niambie. Maisha hayalazimishwi. Wewe unaniwekea makokoto ya mimi nakulaje kokoto? Eh? Wewe kama umechoka maisha kuishi humu ndani niambie, nikupe talaka uondoke. Kwani tatizo nini? Inaonekana hii nyumba umeichoka. Si ndio? Wewe unaonekana hii nyumba umeichoka. Eh? Sasa ninachokuambia, kama umechoka ni bora uniambie, nikupe talaka uondoke. Sio kila siku unakuwa unaniletea tu mavitu vya ajabu ajabu sikuelewelewi. Shida nini?
Mume wangu unanitafutia labda kama visa tu, lakini mimi chakula hiki nimekiweka mimi hapa, nitakuwekeaje mawe? Haya mawe yako wapi hapa?
Mimi chizi siku hizi, sijui mawe, sijui ubwabwa. Chizi mimi siku hizi sina akili. Eh? Sina macho, eh? Sina macho, si ndio? Sasa sikiliza. Suboona fresh mimi nile mawe. Hasa haya mawe utakula wewe. Mimi naenda kula mgawani unapojua kupika. Na ujiangalie sana.
Kwa hiyo unaondoka. Inamaanisha naenda kula mgawani hiki chakula unasema mawe. Jamani, asma si visa hivi unanitafutia. Si visa hivi unamtafutia. Jamani, hapana. Yaani hata sielewi humu ndani kuna mkosi gani. Mara leo hiki, kesho hiki. Hiki si chakula hiki jamani, hiki chakula nimeamua kabisa hiki chakula. Hapa ananiambia eti mawe.
Make ndoa yangu naona mitihani kila siku. Kila siku mimi mtihani.
Kidawa kidawa ki kusema kweli mapenzi yake sitaki kuyaacha, na mke wangu mimi mwenzenu sitaki kumuacha. Sasa nitafanya nini mimi? Nitaenda wapi mimi? Ameanza visa na wivu kibao. Oh mama, jini jini, mwenzenu nimependwa na jini. Kusema kweli mapenzi yake sitaki kuyaacha, na mke wangu mimi mwenzenu sitaki kumuacha. Sasa nitafanya nini mimi? Nitaenda wapi mimi? Ameanza visa na wivu kibao. Oh mama, jini jini, mwenzenu nimependwa na jini, inasumbua mapenzi ya jini.